Gusa nyoyo, tulimzungumzia mpenzi wetu, daraja zake, kama zake Bwana Mtume Muhammad katika mimbari hii tukufu, na imani ni mimbari yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo tukasema insha Allah nitakuja, nimekuja alhamdulillah. Na nikasema tutaendelea kuchombeza, pengine tutafanya nini angalau katika usingizi wetu tupate kumuona Mtume Muhammad. Hiyo ilikuwa ndio topic ya leo, lakini inshallah kwa ruhusa zenu leo uridu minkum, uridu an antaqil min halatin ila halatin ukhra, kwa sababu ya kutafuta dhauq na testi ya kubadilisha mazungumzo, basi ile mada tuiweke kiporo tena. Wiki ijayo tutaendelea nayo, lakini leo tubadilishe kidogo system ili tusichoke, japokuwa mazungumzo ya jini hayachoshi, lakini mara nyingine shetani huonesha kana kwamba yanachosha. Katika aya nilizozisema hapa zimegusa kuozeshwa baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Leo tuguse kidogo masala ya ndoa, sababu ni masala muhimu sana, kwa sababu leo hadith wala haraj, ukitaja talaka au kilma cha talaka basi kimekithiri kwa wingi, hasa hasa kwa Waislamu wa kileo. Ndoa zetu ni fupi sana. Kwa hiyo maudhui ya leo inasema matarajio ya wanandoa, bwana harusi na bibi harusi, kabla ya kuoana na hata baada ya kuingia katika ibada aziz na ibada nzito kama hii. Kila kitu ni ilmu mabwana, na bila shaka tumekosa ilmu sahihi ya nikaha ya ndoa. Ndoa za leo zinaitwa ndoa za mwendo kasi, lakini jina jingine ndoa za leo zina uchanga mwingi. Nikisema zina uchanga simaanishi walooana ni vijana wadogo. Mara nyingine ni mzee wa miaka 70, mke wake ana miaka 50, lakini ndoa yao ina uchanga wa hali ya juu. Ina matatizo makubwa sana ndoa hiyo. Na haya masala kwa hakika ni lazima tuyazungumze kama alivyoyarejea mara kadhaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So peke yake hii ni ibada iliyoanzia huko mbinguni, yani ibada samawia, ibada za mbinguni, basi ni ibada ya ndoa. Mara nyingi almurawida fil Islam, watu wakichumbiana, basi kama ni mwanaume matarajio yake anatarajia kupata starehe, kupata raha nyingi kwa mpenzi wake, anatarajia kupokewa mzigo, anatarajia nitatoka naye huku na kule, anatarajia ama kwa hakika nitakula chakula kizuri, tutasaidiana mengi, tutazaana watoto. Anatarajia mambo mazuri, wala hatarajii mabaya. Hakuna hata mmoja kwamba leo nimeoa lakini arju insha Allah, mnaona huyu mwanamke nilooa atansaliti, kila siku nitamtia makofi, kila mara tutawekwa vikao, tutatukanana, tutatoana damu, nitampiga mpaka mimba itoke. Hakuna hata mwenye future hiyo. Kila mmoja anatarajia mazuri, lakini kwa nini hatufikii katika hayo malengo? Lakini na mwanamke pia vivyo hivyo. Hakuna mwanamke anayoaga kwao kwamba naolewa leo mwezi mosi, alafu njoeni mwisho wa mwaka munione, tanikuta kibogoyo, nimechakaa, nimepigwa, nimepasuliwa, yani mkija kuona uso wangu hautamaniki. Hakuna hata mwanamke anaowaza hivyo, bali cha mwanzo anachokidream mahaba, anachokipenda kwamba alhamdulillah, nitaolewa, nitastirika, nitaenjoy, Nitafurahi siku zote, tutakuwa tukikumbatiana, tukitembea huku na huku. Lakini hayo mara nyingine hata mwezi hauishi. Kuna watu walioana mjini. Sheikh mmoja anasimulia habari hii, Lailat Harus, ule usiku wa ndoa, siku ya mwanzo ndoa yao ilivunjika usiku ule ule. Ilikuwa harusi ya fahari kubwa, gharama nyingi. Walipokwenda honeymoon, basi mmoja kati ya wale hataki kulala na taa, anasema mimi taa ikiwashwa sipati usingizi. Na mwingine anasema la, mimi siwezi mpaka iwashwe taa, kwa sababu ukinizimia taa naona kama ndoto mabaya. Kwa hiyo zima taa au sizime taa. Utaizima na kuambia siizimi. Basi ilianza vurugu na mapigano na kuvunja vitu hotelini, na talaka ilitoka pale pale. Masababu, chanzo ni nini? Sababu ni nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa ishara zake, miongoni mwa indicator mujue Allah yupo, ni mimi na wewe na yule kuumbiwa kutokamana na sisi wenyewe, azwajan, wenza wetu. Hii dunia Mwenyezi Mungu alivyoiumba, ikhwa, ni kwa ajili ya wanaume. Tumeumbiwa sisi hii, lakini Mwenyezi Mungu akaona ili tusafiri atutengenezee vipando, vilianzia vya wanyama mpaka machuma, vya juu mpaka chini, yote ni kwa ajili ya wanaume. Lakini akaona tuna spidi nyingi, lazima tupate sakan. Kuna utulivu wa akili, kuna utulivu wa maisha, akatuumbia wanawake. Kwa hiyo wanawake wameumbwa kwa sababu ya sisi tupate utulivu, na wasingeumbwa tungekuwa tuna matatizo makubwa sana katika afya yetu. Litaskunu ilaiha, ili tupate utulivu kutokamana na hao wanawake. Baadhi ya dhamiri wa min ayatihi, hebu hapa tupachambue kidogo, halafu tuangalie kwa nini hatufikii malengo katika ndoa. Aya hii imekuja kwa utaalamu wa hali ya juu. Wa min yufidu tab'ith, ili Mwenyezi Mungu tumtambue. Amejitangaza kwa mambo mengi, amejipromo kwa mambo mengi, majabali, miti, hizi ni ayati llah. Sasa miongoni mwa aya, na aya ziko mbili, kuna ayati mar'iyya wa ayatun maqru'a. Kuna aya za kusoma ziko 6666 kama sijakosea ndani ya Qur'an. Hizi zinaitwa ayatun maqru'atun, zimeanzia huku alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nas. Hizi zinaitwa ayatun maqru'atun. Hizi ukizisoma ndani yake zina mambo matano: zina tauhid, zina tabshir, zina indhar, zina qasas, zina adwa. Humu utautambua Uislamu ukubwa wa Mwenyezi Mungu, makhluqatillah. Hizi zinaitwa ayatum maqru'at. Lakini kuna ayatum mar'iyya, aya zingine za kuona. Mwenyezi Mungu katupa macho ili tutizame, ukitizama ardhi, ukitizama mbingu, lakini pia na wanawake.
Lakini wanawake unawatizamaje? Hiyo ardhi mpaka ujue, maana Mwenyezi Mungu anasema katika kuumbwa mbingu na ardhi na tofauti ya usiku na mchana, la ayatin liulil albab, itakuwa ni aya kweli, itakuwa ni mazingatio kweli, liulil nuha, kwa watu wenye upeo wa akili iliyopitiliza. Hata kama huna akili hizo, huwezi kumwona mwanamke ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa unakwenda kwenda bila mpango. Hata hii ardhi kama hukuitizama kwa fikra, utaona kama imetandikwa ovyo tu, kijiwe samli pale na mwinuko, pengine mdidimko. Lakini ukitizama kwa fikra ukauliza nafsi, marafa hadha samaa bighairi amadin tarawna, haya alosimamisha mbingu bila ya nguzo nani? Hapo unakwenda sehemu nyingine na unaitwa una akili. Lakini mwanamke hukufikiria, basi na yeye mfikirie. Sema hivi wa min afu haya maneno si ya Mtume, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum, katika alama. Sasa hebu twendeni kidogo kidogo tujue kumbe na mwanamke ni aya. Mama yako ni aya, dada yako ni aya, yule mke ambaye uko naye usiku unajua kila kitu kutoka kwake, Mwenyezi Mungu kakuletea yule ni aya, kwa sababu hajakuwepo ulikuwepo wewe zamani. Aliumbwa mwanaume peke yake. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu tu, baadaye akaona Adamu apate utulivu wa kiimani, utulivu wa kiroho, utulivu wa kimwili, amtengezee aya nyingine, amuumbie aya, na aya hii ni mwanamke, na alitokea kushotoni mwake Hawa umm albashar. Na hata Adamu aliuliza swali, ya Hawa walima khuliqt, ewe Hawa. Saulamma udkhila aljannata, Adamu alipoingia kwenye vivuli vya pepo aliona mengi, asalin musaffa, aliona mito ya asali, mito ya maziwa, kila starehe, lakini akaonekana wahshi, mpweke, hana amani, hana utulivu, kama hayuko sawa. Mwenyezi Mungu akamletea aya ya kumtuliza, akamuuliza, kwa nini umeumbwa na mimi nipo? Hawa akamwambia jibu fupi, mimi nimeumbwa ili wewe Adamu upate utulivu kutokamana na mimi. Anta biwahidi, wewe ni mpweke, huna anisa, huna jalisa, huna sharikatul haya, wewe huna kitu cha kukuliwaza. Cha kukuliwaza kitatokamana na wewe, lakini si kama wewe. Bado huna utulivu Adamu. Hatusemi umekosa vitu, hujakosa. Kuna vitu vya kukutuliza huna. Huna jalisa, huna wa kukaa naye, we ni mbweni, ni msela, lakini huna sharikatul haya. Lazima maisha yako upate mtu wa kushirikiana naye, hujampata. Ndio wakasema inna waraa kulla rajulin adhim imraa, kila nyuma ya aloleta mabadiliko katika ulimwengu basi ni sapota ya mwanamke. Mwanamke ni kitu muhimu kweli kweli, akaumbwa ili Adamu apate utulivu. Sasa katika alama ya Mungu ni kukuumbieni nyinyi wanaume kutokamana na nafsi zenu. Angalia hapa katika aya, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, hao waloumbwa wametokamana na nafsi zenu. Huu ni utaalamu wa Allah. Ina maana wasingetokamana na nafsi zetu wasingeleta utulivu. Mathalan, ingekuwa ni manyani, Yaani ukitaka kuoa unaingia porini unakamata nyani awe ni mkeo, au mkeo angekuwa ni jini, usingempenda, usingepata utulivu. Angekuwa umehalalishiwa oa ng'ombe, si haramu, ukidhi matamanio yako tabaan, Mwenyezi Mungu angehalalisha. Mwenye mbuzi basi amfanye mke wake, basi ungemuhitajia wakati wa haja tu, lakini sidhani kwamba ungefikiria utafute mito miwili naye alale, usingemhitaji hata kidogo. Sasa ili uenjoy upate utulivu, kwanza akatokamana na wewe mwenyewe. Lakini bado kuna utaalamu wa Allah, pamoja ametokamana na wewe, wallahi wewe una pua, una macho, una masikio, na yeye ana pua na macho na masikio, lakini hamfanani. Mngefanana pia ngekuwa hakuna utulivu wala raha wala amani. Mwanamke angekuwa na ndevu, angekuwa na sura ya kiume, angekuwa na garden love, angekuwa hana mpango mwanamke. Lakini pamoja ametokamana na wewe kama sababu, papo hapo Mwenyezi Mungu akamweka vitu tofauti sana. Akampa material ya ulaini, akampa sauti nyororo. Mwanaume akampa viungo viwili tu, ndo sifa ya uzuri wake mwanaume. Kifua wanaita chest na mgongo, bas khalas. Lakini mwanamke akapewa viungo 99, na kila kiungo kimoja ni aya kubwa inaashiria miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatujafikiria tu viungo 99. Na baada ya kuwa na viungo, hapo hapo wanawachuoni wakamwekea mwanamke huyu staili za kumtuliza huyu mwanaume 99 ladhatin test kwa ajili ya huyu mwanamume. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Khaliq. Wakasema katika viungo vyake 99, viungo vitatu vipe namba moja, na katika hivyo kuna A, kuna B na kuna C. Na ukitizama ni kweli, wanasema ala rasihim, kiungo kizuri cha mwanamke kuliko vyote. Watu wengi watafikiria sura, la, sio sura. Na katika hivi viungo vitatu, angalia uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza akampa mwanamke viungo hivi vyote vitatu vikawa bora, la akamnyima kimoja akambakishia viwili, la akamnyima viwili akampa kimoja. Lakini haiwezekani eti vyote vitatu Mwenyezi Mungu kumnyima mwanamke, la, kwa sababu huyu ni aya na lazima aya ya Mwenyezi Mungu ifanye kazi. Kiungo cha mwanzo thadiaiha ni kifua cha mwanamke. Kifua cha mwanamke hiki ni kiungo kikubwa kuliko vilivyobakia vyote. Hata 99% ya wababa hawa akikutana na mwanamke, sehemu ya mwanzo kundi kubwa wanatizama pale katika kifua, wachache atatizama sehemu nyingine, lakini jambo la mwanzo hapo kifuani hapo. Na ndio maana kuna baadhi ya wanawake wanachoma sindano vifua vyao visilale. Na usione haina maana, iko maana ya hali ya juu, kwa sababu ukishufu, ukitizama, ukijua Mwenyezi Mungu anatisha, Allah, ukimtizama tu kwa muda fulani, yatika vitaminati fi jismi, haya macho yako usimguse, ukimtizama. Ndo maana ukaambiwa ni sakani. Kamtizama mkeo kisawasawa kifua chake bila kuzuiliwa, wanasema kuna vitamini ambazo zinaongezeka katika nafsi yako.
Angalia aya ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unakuta wale ambao baada ya kuoa tu unamkuta anatononoka, afya yake inakaa vizuri kwa sababu amepata utulivu. Na inshallah kheri. Mtu apate pesa, awe na makampuni kila upande, lakini kama hajamiliki mwanamke, hata usingizi wake nusu nusu, hana utulivu kabisa. Kama uamini, Mungu akuepushe, oa alafu upate mtihani wa kuacha, utajiona mna mapungufu makubwa kabisa. Huna utulivu, huna utulivu. Kwa hiyo vifua vya kina mama hakuna shaka kisaikolojia pia huwa vinaongeza akili zetu. Wanasema kama kuna wababa wawili, mmoja akakutana na mkewe siku chache, mwingine ameikata miezi kadhaa hakukutana na mtu huyo, basi ukiwaweka kwenye kazi ngumu kama za hao makameramani za makompyuta, wanasema yule aliotoka kwa mke wake akili yake ina ufanisi extra mile kuliko yule ambaye hamjui mwanamke ni nani. Hayo ni mashaka makubwa sana. Naam, kwa sababu hawa ni aya za Allah. Kwa hiyo wameumbwa kutokamana na sisi, lakini hawafanani na sisi. Alafu Mwenyezi Mungu akaongeza litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, almar'at hiya masdaru sakina. Na hapa ndo nilipokuwa napataka, ili sisi tupate utulivu kutokamana na wao. Je, wao hawapaswi kupata utulivu na sisi? Dhamiri inaonesha sisi tunapoa kutokamana na wanawake. Je, wao wanapoa kutokamana na nini? Kuna vitu vinawatuliza, lakini sisi ndo tumekusudiwa, kwa sababu Allah ni mwadilifu. Matirio ya mwanamke alivyoumbwa mimi na wewe usifananishe. Ndio maana wakaitwa wanawake na sisi wanaume. Mwanaume ana nguvu, mwanamke ana nguvu nyingi sana. Watu wengi tunapenda kusema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Kasema nani? Basi mwanamke ni kiumbe stronger, ana nguvu nyingi katika dunia, na ndio maana hata mkishinda njaa anachelewa kufa kuliko wewe. Unajua mwanamke ana akili nyingi kuliko mimi na wewe. Naam, kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kuwaza vitu vinne kwa wakati mmoja. Mwenyezi Mungu kamuumba hivyo. Ana uwezo wa kufanya vitu vinne kwa wakati mmoja, na wakati mwanaume vitu viwili kwa wakati mmoja hawezi. Mwanaume akiendesha gari anaongea na simu, ima akose gari, ima akose simu, hivyo ndio ilivyo. Lakini Mwenyezi Mungu alivyomfadhilisha mwanamke, ana uwezo, yupo jikoni anapika, anakoleza moto pengine na mguu wake, wakati huo huo anasonga ugali, tena wakati huo huo kwenye chuchu yake anamnyonyesha mtoto, na taimu hiyo yamebana simu, anaongea na mume wake bila wasiwasi wa aina yoyote. Mimi na wewe huwezi, au huwezi kabisa. Kwa hiyo mara nyingine si vibaya kuwatumia katika ushauri. Nguvu zao nyingine, mwanamke alivyoumbwa na Allah ana uwezo wa kuona mpaka kiungo cha uzazi cha mwanaume akakiona na asishtuke, asishtuke kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakumwekea tamaa katika macho. Lakini mwanaume tamaa yake ipo katika macho. Na mwanaume alivyoumbwa, kwa sababu tofauti na mwanamke, kwa siku moja anawaza kukutana na mwanamke mwanaume mara 5 mpaka mara 7, anawaza tu, na haijalishi yuko wapi. Mara nyingine yuko msibani, lakini anawaza tu wanawake. Tena anawaza wanawake waliokuwa wake na wengine hata si wake. Na hii haimaanishi kwamba hajaoa, pengine ana wake wawili, lakini tamaa hiyo Inampanda kichwani mpaka mara nyingine inamjia kwenye sala mpaka anasema audhu billahi minash shaitani rajim. Hiyo hisia inamjia kichwani akiwa ni mzima. Naam, na pengine anawasalisha watu Allahu akbar, mara nyingine unakutana nyamaza kidogo, Bismillahir rahmanir rahim. Naam, anawaza hiyo fikra inamjia kidogo. Lakini mwanamke mwezi mzima anawaza hiyo habari mara tatu au mara moja mwezi mzima, tena kipindi maalum, na hicho kipindi ni kwa sababu ya kupokea ujauzito, kumhifadhia huyu mwanaume. Kuna kitu kinaitwa testosterone au fiber. Mwanaume ana fiber, ana testosterone, kitu kinachozalisha kwake sana mambo ya hisia katika maumbile yake. Sasa hizi hapa anazo 20 zaidi ya mwanamke, gharizatun. Na ndio maana akiwaza zile mashine zinasaga zinazalisha maji ya shahwa, anakuwa shahwa ni jini, anakuwa mtamanifu mkubwa. Zikishafikia kujaza zikawa full, haraka sana atakiwa arejee kwa mkewe. Na Mwenyezi Mungu akasema, nisaukum harthul lakum faatu harthakum anna shi'tum. Nisaukum harthul lakum. Angalia masala makubwa haya. Hawa wake zenu ni konde zenu, ni mashamba yenu, ni utulivu wenu. Kisha Mwenyezi Mungu alipotutambua udhaifu, faatu harthakum anna shi'tum. Haya maneno pigia mstari tena, kamwambie na mkeo, faatu harthakum anna shi'tum, waendeeni wake zenu haraka sana vile mtakavyo, taimu mpendayo, wakati uhitajiao, pale nenda. Na Mtume akasindikiza aya hii ya Allah akasema, mmoja wenu akitoka barabarani akamuona mwanamke, basi haraka sana arejee kwa mkewe, kwa sababu mke wake anayo aliokuwa nayo yule aliyoyaona. Sasa huyu mwanaume anarudi mbio, anakuja kwa mke wake. Akishakuwa yuko full, yuko tight kiafya ya mwanaume, haraka sana itakiwa afanye tendo adhim la kujamiana, haruhusiwi kuakhirishwa kwa sababu hana uwezo huo. Lakini akirejea kule akiambiwa stop, usifanye, hawezi kuvumilia, lazima atafanya. Sperms zikiwa open, wallahi lazima atafanya. Ndo wakati wa laana sasa, akaenda kujificha toilet, akafanya masturbation, akajichua mkono wake. Ndio maana wanaume wengi kila mmoja akapitia hapo, illa ma rahima rabbi. Au ni taimu sahihi ya kumtafuta mwanamke wa haramu, au si hivyo ni wakati wa kuanza kutembea hata na mnyama au hata na chizi. Machizi mtaani wakipita tu hapa siku mbili unamkuta chizi ana mimba. Lakini wallahi si kwamba katiwa mimba na chizi mwenziwe, katiwa mimba na aqilun, mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye busara. Tena mara nyingine ni kiongozi, mara nyingine ni kiongozi, kwa sababu maji yake yakijaa huwa akili yake inapata upungufu wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo tamaa yake ipo katika macho, yale mapambo ya mwanamke. Mwanamke hajawekewa tamaa katika macho. Mwanamke anaweza akapita pahala amuone mwanaume amekaa uchi anaoga, wala hawezi kupata tamaa ageuze macho yake atizame, hawezi kuthubutu. Mara ataona kinyana atatema mate. Lakini mwanaume apite, inshallah kheri, awaone kuku tu anafukuzana, Aone ng'ombe tu, amuone mwanamke chizi kakaa vibaya, la ilaha illallah. Basi atatizama watu hawamuoni, akatizame tena, atizame, azungushe shingo, hapati utulivu, hapati utulivu. Sasa kutokamana na hali ya sampuli kama hii, ikhwa, matarajio yanayosababisha hizi ndoa kuyumba, kwa sababu hapa litaskunu ilaiha, hapa litaskunu ilaiha, ili mwanaume apate utulivu, sio kutokamana na mwanamke, kutokamana na vitu ambavyo anavyo mwanamke. Nisikilize tena, litaskunu ilaiha, ili mwanaume apate utulivu kutokamana na vitu vya mwanamke, sio kutokamana na yule mwanamke. Kwani kila mwanamke anakupa utulivu? Kuna wanawake maalum mpaka upate utulivu kutokamana na vile vitu vyake. Ina maana huyu mwanamke anavyo vitu, akiamua kuvitoa, sasa wewe ndo unaanza kupata utulivu. Wala utulivu sio mwanamke mrembo tu, hii ni baadaye. Utulivu sio mwanamke mweupe, sio mwanamke wa manjano, sio mwanamke wa bluu. Make wengi wanajua hasatan utulivu apate mwanamke mzuri. Hiyo ni sehemu tu. Una uwezo wa kumpata mwanamke mzuri, lakini hukupata utulivu, kwa sababu mwanamke ana sifa ya kuvitoa vitu vyake na ana sifa ya kuvificha vitu vyake. Akikufichia vile vitu vyake, wewe huwezi kupata utulivu hata siku moja. Hili ni tatizo la kwanza kabisa. Na kuna vitu ukivifanya ndo ana uwezo wa kutoa hivyo vitu vyake, wewe ukaanza kupata utulivu. Miongoni mwa vitu vya mwanamke ambavyo vitakupa utulivu, kitu cha mwanzo kabisa, mmoja anamwambia binti yake, fakhudhi minni khisalan ashara, nataka nikupe mambo 10 wasia, kamtekelezee mume wako. Ukimtekelezea utampa utulivu, usipomtekelezea uzuri wako wote ni bure. Na ndio maana research inafanyika, wanasema wateja wengi wa waume za watu ni wanawake makahaba, kwa sababu wanawake makahaba wamejua kuvitoa vile vitu kuwapa waume za watu, na mwanaume anapotea. Yaani mwanaume amenunua kitanda cha 6 kwa 6, kitanda kizuri kinapendeza, wallahi anaaga nyumbani kwake, ana safari, anatoka anaenda kulala chini ya boksi mwezi mzima, yuko tayari, lakini anaenda kwa mwanamke kahaba, kwa mwanamke wa haramu, kwa sababu mwanamke amejua kuvitoa vitu. Huyu wa halali hajajua vile vitu vyake, hajavijua. Na hivi ni muhimu sana, na hivi ni muhimu sana kabisa. Yule mwanamke anamwambia binti yake, huyu mume umeolewa naye leo, ishabihi bilqanaa wa husni sam'i wa taa. Vitu vya mwanzo, ishabihi bilqanaa, vitu vyako wewe vile 99 mbali, zile ni bidhaa tu za kuonwa kwa wakati maalum, lakini ishabihi bilqanaa. Jambo la mwanzo, andamana naye huyu mwanaume bilqanaa, kwa kutosheka sana. Yaani mwanaume maumbile yake ni kuambieni mabwana, apende kuombwa. Kuna mwanamke mmoja alikuwa akifanya joking, anawatukana wanaume, anasema wanaume wa siku hizi, analalamika siku mbili tu huyu mwanamke eti ananiomba hela. Akamwambia ndio, mpe hela, wewe ulimwomba nini?
Hivyo ulivyoomba ulitaka upewe bure, ndio mpe pesa. Basi ni kweli mwanaume inshallah kheri, hata akupromise niombe unachokitaka, mwanaume hapendi kuombwa. Na si mwanaume, hakuna binadamu anayependa kuombwa, kwa sababu sifa ya kuombwa ni sifa ya Allah. Ndio mmoja anasema la tasalanna bani adama hajatahu wasalu alladhi abwabuhu la tujabu au la tughlab. Usimuombe mwanadamu shida zako, muombe yule ambaye mlango wake haufungwi. Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'al yaghdab. Mwenyezi Mungu anakasirika ukiacha kumuomba, rabbana atina fid dunya hasana, anakasirika. Lakini binadamu kila saa ukimuomba anachukia. Wanawake wengi anaolewa yeye, imeolewa familia. Leo mama hana maji, brother hana kodi, fulani kafanywa hivi. Yule bwana anaambiwa ishabihi bilqanaa, vitu vyako ili umpe utulivu na atakupenda badala yake, na ndo kumroga kwake. Sasa ishabihi bilqanaa, andamana na mume wako kwa kutosheka kukubwa. Walqanaa kanzun la yafna, wanachuoni wasema kutosheka ni hazina isiyokwisha. Wanawake hawatosheki, mahalasafi shadid. Wanasema mwanamke anayekupenda na alama ya utulivu, anakuwa tension, anashughulishwa, anababaishwa na time yako kwake. Vipi mume wangu unanipa time? Hashughulishwi na vile ulivyokuwa navyo. Umeelewa sawa? Mwanamke asiyokupenda na hajui kukupa utulivu, anashughulika na mali yako, anashughulika na gari zako, anashughulika na kazi yako. Ukirudi pochi liko sawa, basi anatabasamu. Ukirudi mambo mabaya hakuelewi. Wallahi kuna baadhi ya familia wanacheka kitu ambapo kipo nyumbani, kama hakipo hii ni shida ya hali ya juu. Ndio mmoja asema idha shaba sha'rul abdi au kalla malu laisa lahu nasibun min wuddihinna nisa. Mwanaume akishaanza kuzeeka, hana pesa, hana fungu la mapenzi ya wanawake wasiojua kutoa vitu vyao katika hali ya utulivu. Kwa sababu mwanamke miongoni mwa mambo ambayo anatakiwa inahesabiwa katika upendo ni kumpa time, kwa sababu anaongea sana, aongee sana, asikilizwe sana, kwa sababu asipopewa time anaathirika kisaikolojia, periodi zake zinaharibika, akili yake inaharibika, apewe time. Sasa mwanamke anayekupenda yeye anataka muda tu. Mume wangu unachelewa kurudi nyumbani, mimi nakuhitaji wewe. Tena ukimwambia inshallah mke wangu safari hii nitakununulia kadha kadha, akaambia wewe mwenyewe ni zawadi tosha. Unampromise nikuletee nini my dear? Ambia wewe ukirudi salama ni zawadi tosha. Na ukirudi unaona anafarijika kabisa. Lakini unarudi anza kusachi, una nini? Umeshika nini mkononi? Haujaja hata na kitu. Wewe bwana wewe, mbona hujapata? Lakini anayekupenda anakutia moyo. Da, sijui na mimi nitajenga lini. Zamani kuna mwanamke, bahati mbaya si riziki, sijamuoa, lakini nafikiri ningemuoa angenifaa sana. Nilitoka naye, tulikuwa katika murawida, katika uchumba mikoani huko. Nikatoka pahala nikakuta kuna mbunge fulani amesimama na V8. Nikasema la ilaha illallah, mwaka gani nitakuja kukamata gari kama hii? Unaijua bei yake? Milioni 600 Tanzania shinan, shilingi za Kitanzania. Napagawa mimi. Ile mwanamke ambia hicho cha mtoto, mbona hiyo siku mbili utapata tu. Hiyo cha mtoto kwani ina kitu gani hicho? Huyu alipenda kweli, lakini ambaye hajapenda, kuipata we ndoto hiyo, na ukiipata nitakupenda zaidi. Naam, ishabihi bilqanaa.
Wanawake wameshindwa kukinai, wanatamaa mpaka hata ukitoa hela kusaidia ndugu zako wanakasirika. Unamsaidia mama yako, unamsaidia dada yako, naona zinatoka toka tu hizo pesa hizo. Naona kakako ashakuja ana jambo huyo, kwa kuomba simpendi. Huyu mwanamke sio mwanamke mzuri. Kama si tamaa kiasi gani, hata ndugu mtu asisaidie. Vitu vya mwanamke vya mwanzo, alqanaa, kutosheka. La pili, ishabihi bilqanaa wa husni sam'i wa taa. Hivi ndio vitu vya mwanamke, hata asiwe mrembo, hivi akiwa navyo lazima upate utulivu. So ndo anaanza kutoa vitu vyake. Usikivu na utiifu. Na hata Mtume alisema hii ndio sifa ya mwanamke mzuri. Mtume kasema taa. Mwanamke akikutii, mwanamke akikunyenyekea, utajihisi una bahati kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Taa, nisikuone pahala ambapo mimi sipapendi. Hata mtu awe ndugu yako, mida mimi siridhiki naye asije nyumbani na kuomba mke wangu. Huyu mwanamke anakutii. Lakini mkeo ni mzuri, unamkataza simu yake asiwasiliane na watu, we wanakutia wivu, anabadilisha majina mwanamke. Unamkataza usiende sehemu fulani, akiona umetoka naye anaondoka mwanamke. Ukimuita haji, huyu na uzuri wake, lakini vile vitu vyake hajavitoa, amevificha. Hapa huwezi kupata upendo na hapa hamwezi kuwa sawa, sio mutia. Mwanamke jambo hata kama halimwingia akilini, atakiwa awe mtiifu. Tena sasa angalia Mwenyezi Mungu, mwanamke akiwa mtiifu, wallahi thawabu zake zinaenda mpaka kwa wazazi wake. Na ndo wanasema wanachuoni, wema wa mwanamke ni taa kwa mume wake. Yuko mwanamke mzamani, sahabia mmoja, babake alikufa, akakatazwa na mumewe kwenda kufanya maziko, akakatazwa asitoke. Sasa mume alikuwa safari, hakutoka. Mume aliporudi anaona mkewe hakutoka. Kesi ilienda mpaka kwa Mtume. Mtume alisema laqad ghafara Allahu abiha li ta'atiha lak, msiwe na wasiwasi, hajaenda kuzika, lakini babake binti Mwenyezi Mungu kamsamehe madhambi aliyokuwa nayo, kamuingiza peponi kwa sababu ya utiifu wa binti yake kwa mume wake. Wema wa mwanamke ndio huu. Mwanamke mzuri kuvitoa vitu vyake ni kukupokea mzigo, hata kama umebeba kalamu. Wengi bahati hiyo hatuna. Wachina hawana dini sana, lakini mwanaume akienda kazini anasindikizwa mpaka kituo cha basi na wanamwombea dua. Mchana ni mrefu, bado tunakuhitaji. Anachukua mpaka watoto, uende salama na urudi salama. Ukirudi umeshika karatasi, wanaipokea tena kwa mikono miwili. Alama ya mwanamke mwema, hata ukimpa pesa apokei kwa mkono mmoja, huwa anapokea kwa mikono miwili. Na chochote atakachopewa na mume wake ni mwenye kushukuru na kuridhia na kumwombea mume wake dua. Wanawake kama hawa ndo walimchanganya Bwana Mtume Muhammad. Mtume alimkufa Sayyidatu Khadija al-Kubra, alisema man mithlu Khadija. Wanawake ni wengi, nani atakayekuja kuvaa viatu vyake vikamfiti? Nani atakuwa kama Khadija? Wakati wa adhan tayari eh? Tayib. Kwa hiyo mwanamke vile vitu vyake akiamua kuvitoa ni lazima utapata utulivu, akupokee mzigo, akupongeze. Na mara nyingi mwanamke mwema hata wakati wa kulala hakubali kulala na wewe mpaka akuulize, mume wangu, wewe ndio pepo yangu, nizunguke nitakavyozunguka, moto unanisubiri, lakini tunalala hivi sasa, kama kuna kosa lolote Naomba uniridhie, unisamehe au uniadhibu kwa kosa hilo, mimi nipo tayari. Hii ni sifa ya mwanamke mwema. Yuko wapi mwanamke kama huyu, ndugu zangu wa Kiislamu? Wanawake ni kubishana, uende sitoenda, kwani nini? We mwenyewe nini bwana, tutaachana na tuachane hata sasa hivi. Ukishika bakora anaamka na mwiko, na ukifanya mchezo unaanza kutandikwa wewe. Wapo baadhi ya wanaume wallahi wamekula ngumi za mbavu za wake zao, na kuna wanawake wanadunda au la ilaha illallah. Ay, mimi nafanyaga counseling wallahi. Mwanaume anakuja amefinywa, amevimba jicho hivi, vipi brother? Nyuki alining'ata, pole sana. Tukikaa pembeni, shemeji yako huyu shekhe kanipiga vichwa bwana. Sasa mwanamke kama huyu si balaa hili. Wallahi ajali sio ugongwe na gari, ukikosea kuoa hiyo ajali ya hali ya juu. Alafu umaskini na maudhi ya viendi pamoja. Haya maisha ya kulumbana ndio maana hufanikiwi. Wanasema design ya mafanikio ya mwanaume atakayoyapata yanategemea mwanamke alompata. Huwezi kumpata huyu kiziba riziki kisirani ukafanikiwa, utaishia madeni hivyo hivyo, tena utafungwa. Kila siku laana. Kuna wanawake wanalaani wewe, inshallah mimi naapa Mungu hata hiyo roho ataitoa. We kila siku hujai kuanza vizuri. Haya, natoka mke wangu naenda kazini. Nenda bwana, hata babangu mzazi katoka na tushamzika, nenda kibidi usirudi. Lakini kuna baadhi ya mwanaume au wakati ndo wa kurudi kwa mke wangu. Haya matarajio yanakosekana. Kuna baadhi ya mambo mwanaume kwake ni haramu. Wanasema sifa za mwanamke mbaya ni kumfananisha mumewe. Yaani mwanaume sumu yake hapendi kufananishwa na mwingine. Kuwa kama mwenzio baba fulani. Angalia mwenzio anavyojali familia yake, watu wafanya kazi, wewe kulala msikitini tu. Yaani wewe huna mbele huna nyuma, mume jina jina jina. Na wewe basi mke wangu sio basi bwana. Si kuolewa na mimi ndio matatizo tu, sijui nina mkosi kuolewa na wewe. Ufikiri unajisikiaje? Una bahati wewe? Una bahati. Mwanaume hapendi kufananishwa, lakini pia mwanaume huwa haelewi somo kwa kufokewa. Pate adhana inshallah. Kwa hiyo haya yote yanayosababisha mpaka mwanamke vitu vyake asivitoe usipotulizana, hata mwanaume anasababisha kwa kiasi kikubwa. Ukitaka atoe vitu vyake utulizane, basi fanya mambo yafuatayo. Mwanamke yeyote ukimpenda na kumtunza atakupenda zaidi yako. Bahati mbaya wanaume wengi hawatunzi familia zao. Mwanamke hata kama awe anafanya kazi, wewe kumtunza ni wajibu. Hata kama umemuoa mara nyingine kwa mali yake inafaa, lakini pamoja na ile mali yake mara moja moja angalau na wewe ujiongeze. Mwanamke huwa pia anapenda kupewa. Ukimpenda na kumtunza atakupenda zaidi, na upendo wake ni mkubwa. Ukimpenda na kumjali na kumtunza atapuuzia madhaifu uliokuwa nayo mengi, atapuuzia uzee uliokuwa nao, atakubali kuridhika na wewe. Wanaume wengi wamefeli matunzo kwa wake zao, hawana matunzo. Na ili akupende, msaidie wakati wa dhiki. Wazungu wanena, akufaaye kwa dhiki ndiyo rafiki. Hivi sasa kama nina shilingi 50,000 na wewe ukaniongeza 50,000 ikawa laki, Huko nisaidia, umeniongezea. Lakini ikafikia hatua mimi nina njaa sijala, ukanipa 1000 tu, huo msaada ni mkubwa. Kuna plus mark na minus mark. Moyo una alama mbili. Ukimtenda mtu jambo baya haliondoke katika moyo, na ukimtendea mtu jambo la kheri hakusahau maishani, hasa mwanamke. Yaani mkeo ukimtendea wema, wewe utauona udogo. Mara nyingine mnasema mambo yenyewe madogo madogo, hayo madogo hayo ndio yanaojenga ama kubomoa. Ni aibu mke wako mpaka ndo anatunza familia yeye, mke wako mpaka anafanya biashara ndo mnakula, mke wako mpaka zile nguo za ndani zimechanika haumpelekei mke wako, haumtunzi. Huyu hawezi kukupenda. Unachowaza ni kitu kimoja cha saa 6 ya usiku, hicho upo ngangari nacho kweli kweli kisikosekane. Na unawaza ndo mapenzi. Ukikithirisha kwanza kitu hicho, ndo mwanamke anakutoa katika akili zake, anakupotezea. Wewe ukirudi tu usiku, hujaacha hata robo ya unga, hujamwachia hata sukari, yeye ndo anatunza watoto, huhudumii wewe. Ukirudi zako usiku, haya geuka bwana, sogea. Unajiona mwanaume, wewe bado hujawa mwanaume. Japo anakubali, lakini ashakutoa katika fili, na mwanamke anakutoa vibaya. Yuko mwanamke anaitwa kahaba, waweza ukatembea naye, baada ya dakika 5 ashakusahau, hajakupenda hivyo. Mwanamke kumkabili akakubali kukukaribisha, si kwamba anakupenda, hilo halipo. Na mwanamke huaga moyo wake ukifunga haurudi nyuma, ndo tabia zao. Kahaba sasa hivi tu umetoka naye, unaweza kumwambia vipi? Akwambia hivi tumeonana wapi? Ashakusahau, ashakusahau. Huo sio upendo. Rasuli anasema hao wanawake hamna chochote kwenu nyinyi, ila mnataka mustareheke na wao. Kwa hiyo sisi ndo tunaenda kupata starehe. Lakini sasa starehe yenyewe inahitaji matunzo. Mwanamke anahitaji matunzo. Umekuwa hodari tu kuwasifu wake za watu. Ah, dada mzuri yule, katunzwa, kitunze kidumu. Mbona wewe mke wako humtunzi? Mke wako wenzio wakialikwa sijui harusi, hata nguo ya kubadilisha hana. Mbaibui wake ndo huo huo umetoboka. Watoto wako ndo hivyo hivyo. Yani hivi sasa watoto wakirudi wanahitajika madaftari ya shule, mwanamke anapagawa, baba hana habari. Huyu mwanamke hawezi kukupenda na wala hawezi kuvitoa vitu vyake wewe ukapata utulivu, hawezi kukupenda. Unakuta wanawake wengi anaishi anakandamiza nafsi, anasubiri watoto wakue. Na wengi kati ya wake zetu wanaishi kwa sababu ya watoto. Jamani, kweli si kweli? Yaani ndio ukweli huo. Mke wako uliokuja kuswali salatul isha anaishi na wewe, nitafanyaje? Sina pa kwenda, sababu ya watoto wake. Tena anakuambia mwanamke, huu mwaka wa 40 huyu mwanaume kanifanyia makuruhu kweli kweli, ni sababu ya watoto wangu, sina raha ya ndoa. Unamuuliza, anasali, anajua dini kweli kweli, kasoma, umwambii kitu mume wangu, lakini kiburi, jeuri, mimi sijapata bahati, inshallah atanilipa kwa Mwenyezi Mungu. Hayo maneno ya inshallah hufanikiwi. Na wanaume wengi maisha yao magumu, hawafanikiwi, wasindikizwa na malaani ya wake zao. Mtu anakubali, unamkashifu, unambebesha mimba, kwani humhudumii? Na ndo sunna ya maisha. Mtume kana yakhdumu li ahlihi, alikuwa akitumikia familia yake. Halafu authority, mamlaka, ikiwa huhudumii Unapunguza mamlaka yako ya utawala katika nyumba. Mwanaume anayehudumia mamlaka yake yanakuwa juu kwa mke wake. Wasema money is talk, si ndio hivyo? Pesa inaongea. Mama fulani, haya rudini. Kulikuwa kuna rudi. Haya basi baba fulani, si unahudumia? Lakini wewe uhudumii. Ila ukija tu unaangalia kimewekwa, hata kuuliza chakula unaona aibu, wewe unafunua tu, kikiona unakula, uulize uliweka. Basi wewe una mamlaka. Kila siku kupani kitu. Mama fulani nitakupiga ujue, naye anakuja juu. Jaribu, subutu, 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 hebu njoo nipige. Nakwambia nipige. Tena wallahi mara nyingine anachukua mkono wako, au nipige. Nipige, nakuambia nipige. Nipige. Mara nyingine anakusumbua wewe na kibao, pa nenda zako huko. Mbia mama fulani ujue sio vizuri unavyofanya hivyo. Unaishi hapo hapo tu. Una mamlaka. Una mamlaka. Basi mmoja aliuliza, sadaka mtu anayoitoa jihad, sadaka mtu anayoitoa mambo ya kheri msikitini, na mtu anachokitoa kumlisha mke wake, Mtume akasema kile mtu anachokitoa kumlisha mke wake kina ujira zaidi kuliko kukipeleka jihad fi sabilillah. Hii nayo ni ibada hii. Ukitazama katika riadha kuna mlango kamili kwa ajili ya kuijali familia. Anayetaka kukutana na Mtume Muhammad siku ya Kiyama amtunze huyo binti wa watu kila siku anayemlizaliza na kumsumbua. Alafu hii ni aibu, mtu anakuja msikitini hajatuacha na kitu, tuna njaa, hali mtoto wa watu, alafu bonge la mtumbo anazunguka ila hapa atafuta hela hakuna. Haya sio maisha ya sawa sawa. Na hapo hapo mwanamke aliokosa imani kidogo, huo ndo wakati sahihi wa kukusaliti kila leo. Ndo pale wanaposema maneno mabaya, ukibeba dumu ubebe na kidumu. Wanawake wengi wanazisaliti ndoa kwa kukosa huduma kwa wake zao, labda wale ambao wana imani ya kweli kisawasawa. Lakini si tunaona kwa counseling mwanamke anakuja, kwa nini unafanya haya? Ambia sasa huyu ana kitu gani? Alaze na njaa mimi? Nilale na njaa kwa sababu gani? Anaweza kunihudumia? Na mara nyingine mwanaume anajua na ananyamaza. Kwa hiyo ili upendo uje, mtunze alafu mpende. Na ukimpenda usimpende moyoni, mwambie nakupenda mke wangu. Hili neno hili lirudiwe mara kwa mara. Mtafutie majina mazuri, kuwa mbunifu, mbembeleze, mwambie nakupenda, halafu hata machungwa mpelekee. Hivi sasa tumeswaliisha, usirudi mikono mitupu. Chokoleti tu ya 2000 ile inafungua moyo. Ukimtendea wema hakusahau. Anajua baba fulani ananipenda, kaka yangu wewe hela huna, wallahi hata maneno mazuri huna. Unasifika kwa kiburi, hushauriki, huambiliki. Akirudi huyo. Hii sio sifa nzuri ya muumini. Kwa hiyo tuwatunze wake zetu, tuwapende wake zetu, tuwatetee wake zetu. Hii ni ibada, na Mwenyezi Mungu utaona atafungua milango ya riziki. Na miongoni mwa dua ambazo mara nyingi hazina pazia, dua ya mke kumwombea mumewe. Hasa sisi ambao tuna mke zaidi ya mmoja, hapa dini inahitajika kweli kweli. Hapa usawa unahitajika kweli kweli. Hapa mtakuwa tayari insha Allah. Mwenyezi Mungu aturehemu insha Allah na atusamee pale ambapo tumeteleza. Wiki ijayo.